Bungoma, eneo bunge la Kanduyi, baada ya afisa mmoja wa polisi kumpiga risasi bawabu akimhusisha na wizi wa sukari katika kampuni ya sukari ya Nzoia. Wenyeji wenye ghadhabu wametaka afisa huyo kukamatwa wakisema alitumia nguvu kupita kiasi.
Dominic Mutua aliamka asubuhi na kwenda kazini kutafuta riziki, asijue kuwa hiyo ilikuwa ni siku yake ya mwisho duniani. Kwa mujibu wa wakazi eneo hilo, askari huyo kwa jina Kennedy alimpiga risasi alipokuwa anarejea nyumbani kutoka kazini, jambo lililosababisha umati kuteketeza gari la afisa huyo.
Kuwa waamkianga kazi saa 10 tukienda kupanga miwa. Sasa mimi nilikuwa nimeamuka saa 10 naenda kazi. Hii gari KBK ikanipita hapo. Ilikuwa na askari wawili ndani ambapo ni K na mwenzake. Sasa walipata huyu jamaa hapo na baiskeli. Hata huyu jamaa walimpata hapo na baiskeli, alikuwa anaenda ametoka kazi na ni security.
Wakazi wameghadhabishwa na tukio hilo, wakitaja kukerwa na hulka ya maafisa wa polisi kuwanyanyasa kila kuchao, huku wakitaka maafisa eneo hilo kupewa uhamisho mara moja, wakishangaa ni vipi sukari inayokisiwa kuibwa kupatikana kwenye kituo cha hali ya hewa alimokuwa akifanya kazi Mutua.
Toka kazi anafanya kwa weather station. Sasa sisi tukauliza hapo swali, weather station siku hizi kuna sukari ya kuiba?
Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi katika kaunti ya Bungoma Francis Kooli amehoji kuwa tayari polisi wameanzisha uchunguzi kufuatia kisa hicho, akisema kuwa lazima haki itendeke. Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa kiwanda cha Nzoia Hezron Kotut amesema waliwasilisha ripoti hiyo kwa vitengo vya usalama, akikiri kuwa afisa huyo alikuwa katika kitengo maalum cha kulinda kiwanda hicho.
Na kitengo yetu ya uchunguzi tumepatiana haraka ili waanze uchunguzi mara moja, na wahusika na ama muhusika aweze kukutana na mkono wa sheria.
Shamila Baraza, Look Up TV.
Na mpenzi mtazamaji, nirushe macho kwenye kurasa za kijamii.